Nilipouliza yangu ilipofikia wakati wa kuuliza, nikauliza kweli, lakini nikaambiwa nimesikia, ngojea, ngoja nitaomba, nitaombea. Na nilikuja kugundua hata wakati mwingine mkituambia ati mnaomba, tayari uko na jibu, unajua umenikubali au umenikataa. Kuna wale unakataa hapo, inaitangwa onset, hapo huyu hata kukifanyika namna gani, lakini kwa sababu wewe ni Mkristo unaniambia ngoja niombe. Kwa hivyo hata mimi nikaambiwa ngoja nikaombe. Sikuambiwa maombi inaenda lini na sikuambiwa itajibiwa lini. Kwa hivyo nikangoja tu. Baada ya miezi 3 nikauliza ile unakumbuka niliweka agenda, maombi imefika wapi? Nikaambiwa ngoja lini, I will tell you. Nilingoja miezi 6, 6 months, half a year. Mpaka siku hizi namuulizanga ilikuwa mpango gani? Miezi 6 unaniweka maombi, maombi ya miezi 6. Hayo ilipita hata ya Yesu. Yesu aliomba 40 days, hiyo ni mwezi moja na siku 10. Musa alikuwa mlimani siku 40, si mwezi moja na siku 180 days, si ni mateso kweli, bila chuki. Anyways, na siku date, that is not dating, ni kungojea, ni ile unangojea uruhusiwe kuingia, sio kuingia kwa roho ili akufikirie. Nikakaa tena miaka 2 dating miaka hata huyo mama ni mrembo. Wengi najua mlipitia hiyo njia, si mimi peke yangu, ninaelewa hata nyinyi mlipitia. But I'm talking about penetrating. There are areas, kuna mahali ambapo kuingia inakuwa ni ngumu.